Sasa kama klabu bora ambayo yuko Tanzania unaionyesha kwa dunia kwamba katika Tanzania kuna matatizo, alitaka kuachieve nini? Tunasema ni narrow thinking, kwa sababu unafikiria kwamba hapa unaubeba ushabiki, ule ushabiki ule unaubeba kuupeleka sehemu ambayo haistahili. Good governance haina uhusiano wowote na matokeo. Wale watu wanakuwa wanaambia kwa nini timu yao haifanyi nini, haishindi, haifanyi vizuri. That is not poor governance. It's not. Sio poor governance. Governance ni kwa maana kwamba kuna corruption, kuna rushwa, hakuna uwajibikaji, vitu haviko wazi, hakuna transparency, unaendesha vitu unavyojua mwenyewe. Hiyo ndio poor governance. Na principles zake. Na pengine hawakuelewa hata poor governance atakiwa kuzungumzia nini. That was uncalled for. Kwangu mimi, it was very unfortunate. Kwa sababu mtu ambaye anataka kuprotect mpira wa Tanzania hafanyi protect. Na bado tunalifanyia kazi tuweze kusema nini. Kwa kweli amekosea Simba, amekosea nchi. Kuna klabu hapa Afrika zina poor governance, hata mishahara ilipo. Kuna klabu kutwa zinashtakiwa FIFA na wachezaji, zinashtakiwa FIFA na makocha. That is poor governance. Umeona mkataba ulipi mtu mpaka anakupeleka FIFA, mpaka upeleke FIFA hujamlipa zaidi ya miezi miwili mitatu. That's poor governance. Hasemi. Club licensing inataka mpaka timu ziwe na viwanja vya mazoezi. Kuna timu hazina viwanja vya mazoezi, zinazunguka zunguka. Hawasemi. Kwa kweli katika hali ya kawaida sikutegemea kitu kile kifanyike. Na hata bodi hatukutegemea kifanyike. Pengine tutajulisha mamlaka ziweze kujua kwamba hichi kinachofanyika si sawa. Na nafikiri kama nchi pia watu wajue nafasi zao. Unapokuwa kwenye nafasi fulani, unapewa nafasi fulani, unatoa ushabiki, unafanya vitu ambavyo vinaweza kupromote mpira wetu, vikapromote nchi. Sasa yule mzee Magoma kila siku anazungumza pale, nayo haoni, kwa hiyo ni tatizo. Wakitoka leo wanachama 10 wanazungumza wakapiga kelele, tayari hiyo ni poor governance. Come on. That was uncalled. Kiukweli kabisa hatukufurahishwa. Wanajaribu kujificha, lakini kila mtu anajua intention yake ilikuwa ni nini. Sisi Simba hatushindani na mtu. Simba sisi tunashindana na taji. Kuna watu kutwa kucha kila siku, kila siku lazima iongelee Simba. Si apate attention. We don't. Ahmed, kwanza usiwataje bwana. Sisi tuna chakula kimejaa kwenye meza vya kufanya vya maana. Hii si kutafuta nani. Sisi tuna agenda tunakuja nazo za maana za kuifanya Simba iwe bora. Sisi tutashindana na standards zetu na target zetu. Hatuwezi kukaa kutwa tunataja timu tu. Yaani kila mtu akiamka ni short lived, itakwenda itaisha. Sisi tutaweka mikakati ya kuendeleza timu kimkakati ambapo tunaona nafaa, na itakuwa ni 360 degrees. Timu ya mpira, timu ya wanawake, timu ya watoto, infrastructure na membership growth na engagement. Tunaenda kutoa tangazo, tumempa jana mamlaka, tangazo la director wa membership, tangazo la director wa technical upya kwa vigezo vipya. Tunataka timu ambayo inakuwa kwenye engo zote. Hatutaki vitu vya propaganda propaganda tu hivi, ili kesho na kesho kutwa hata tukiondoka sisi hapa, anakuja mtu anakuta kuna watendaji waliokamilika, kuna vitu vimekamilika katika Simba, klabu inapiga hatua kubwa. Trust me, this club is going to be great. Sio kwa maigizo, kwa kuweka malengo yake wenyewe ya kukua na kuacha klabu nzuri.
Mimi sijakuona usio Manchester kila siku wanasema sweet timu gani. Wanaweka malengo yao. Hiyo ndio Simba, ndio vision ya Simba za kujenga. Simba hiyo. Zamani kama nimekuwa mkali kidogo.
Mwenyekiti na
Hii imezungumzwa ya dabi. Mwenyekiti kwa nikumbusha hapa. Kufungana Simba na Yanga inatokea sana. Yaani ukichukua katika historia, kufungana Simba na Yanga ishatokea. Kuna miaka ishafungwa Yanga miaka 7, wacha mara 6. Kwa sababu sasa hivi kwa mwaka timu zinakutana hata mara ngapi?
4.
Mara 4. Sasa kuna miaka 7 timu inafungwa. Yaani kwa sababu wadogo hamwezi kujua.